Najulikana kama Wycliffe Lubabo. Huku ni kwetu. Hii barabara inatoka Buhani inapeleka watu Mahanga na wengine hata huko Majengo. Na hii barabara ni barabara muhimu sana kwa sababu inatoa mchanga huko Buhani ikipelekwa Luanda na ingine ikipelekwa Kisumu. Mchanga mzuri sana. Tuko na shida ya hii barabara kwa sababu ya maji, malori ambayo imechimba na maji imejaa. Sisi tunashangaa tulipiga kura kwa nini? Tukapigia kuanzia chini MCA, tukapigia MP, tukapigia governor, tukapigia hata Ruto. Na hatuoni kazi ambayo wametufanyia. Sijui tuite Ruto kuja kutengeneza hii barabara ama tuite nani? Kwa sababu ni kama hao wengine wameshindwa kutengeneza hii barabara. Watu wanaumia. Umeona wanafunzi wakitoka shuleni, wengine saa zingine wakipita hapa wanaanguka kwa maji. Wamama wakitoka huko Buhani wakileta mgonjwa, inaonekana mgonjwa kufika hapa ni ngumu. Haswa usiku ni ngumu zaidi. Na wale ambao wanashiriki Lianaginga kupita hapa pia kuja kwa kanisa ni ngumu. Hata umeona watu wa bodaboda wanatapatapa hapa kwa hiyo maji wakipita. Tunaumia na tunasema kama watengenezi hii barabara wiki hii, sisi wakaaji wa hapa tunasema ni one term kila pahali. Si mnasema hivyo? Tunasema ni one term kwa sababu hawataki kutusaidia. Anatutaki kuendelea kuumia. Kila mtu anasema ni one term. Na wakitengeneza barabara hii tutafikiria mambo yao.
Majina yangu ni Eliakim Karanja kutoka kwa kijiji cha Lianaginga. Ni maji imejaa kwa barabara. Hata kuna siku moja nilikuwa nakuja kwa hospitali nikaanguka kwa maji hapa. Tungelipenda watuletee maram wamwage hapa ndio barabara ikuwe mzuri.
Kwa majina ni Dominic, nikiwa mwana bodaboda Mahanga stage. Saa hizi kuna lori zimeswitch zinapitia kwa hii njia kutoka Buhani zikichukua mchanga, na imekuwa shida sana, na tunaona kwamba kuna ushuru inakata katika hizi lori. Tunashindwa pesa ambazo inatumika inatoka katika malori haya kutoka ushuru inafanya kazi gani ikiwa barabara ni chafu, maji imejaa? Hata jana saa 8 za usiku nimekuwa na mgonjwa ambaye alikuwa anaenda kujifungua Lianaginga, imekuwa tabu sana kuvuka ili kwamba niingie katika dispensary. Inamaanisha kwamba mtu anaweza anguka hata ndani ya maji kabla afike kwa hospitali.
Mimi kwa majina naitwa Moses Magado. Mimi nakaa hii kijiji ya Lianaginga, na tunaona njia iko mbaya na ni karibu hospitali. Kupita na mgonjwa kupeleka hospitali ni ngumu. Hatuna vile tutaweza pita hapo. Hata kwa kanisa, kanisa iko hapa tena. Hatuwezi ingia kwa kanisa mpaka tuangalie tujue tutaenda wapi ndio tukuje tupate laini kukuja kanisa.
Sisi tumekosa kazi sababu ya viongozi wetu, lakini tungeishi na viongozi wazuri, hii barabara ingekuwa hivi. Wanatengeneza mashinari kwao, lakini sisi hawatengenezi mashinari kwetu. Mtupe kazi ili tuwakosoe, tuweze kutengeneza barabara yetu iwe mzuri.
Kwa majina naitwa Steven Mbuki. Mimi ni mzaliwa wa hapa. Hapa ni kwangu. Na kwa wakati huu kuna shida. Shida ile tunayo ni shauri ya hii maji ambayo imekuja imejaa hapa kama Lake Victoria. Kwa hivyo wakati tunakuja hospitali, hata hatukuji hospitali peke yake, wakati tunakuja kanisani, wale watu ambao wanatoka sehemu hii wako na shida, wanazunguka mpaka kwa majirani huko na huko, ndio wanakuja kutoka hapa, wanafika hapa kama saa imefika ama imepita, wakiingia kanisani.
Hii barabara wanasema Lianaginga inafaa ikue level 4. Level 4 na hospitali hiyo, hospitali iko level 4, ikue level 4 na barabara inaenda inakaa hivi. Kwa hiyo watu wote tunataka wawe one term. Sababu hakuna, tunapiga kura, tunaamka mapema, sasa hivi tunang'ang'ana na matope. Hiyo hospitali choo zenye zilitengenezwa hapa kutoka mwaka wa 60 ndio ziko mpaka saa hii.
Hata wenye wanaenda shuleni asubuhi wanahangaika sana, watoto wetu wenye wanaenda kukalia mtihani.
Wamepewa kura na hawa mama hawa wazee. Wamekuja sasa wanakula.
Hawataki kujali sisi. Umeona vile majia zinakaa? Angalia tu, hebu piga hiyo njia manini. Alafu uende huko, uende mpaka huko. Hao ukienda kwao, hao mama wamelala na njaa. Na hao wanafanya nini? Ukienda kwa ni chapati na mchele. Na huyu mama uko Ligaraba. Unajua Ligaraba? Mnajua Ligaraba? Hawa mama wanateseka hivyo. Hawa wazee wanateseka, mama watoto watakula nini kwa nyumba? Zimboga, watoto watakula kwa nyumba. Lakini hawa wanakula tu mzuri. Lakini ni one one, kila mtu kutoka chini mpaka juu.
One time. One time. Tunafanya marekebisho.
Tuna kwa majina naitwa Wycliffe Mwere.
Mimi kwa majina najulikana kama Nancy Makungu Bai.